This is a project that started way back in 2021 and will be ending in March 2026. So today's beneficiaries are from all over the county, and we are doing this because we want the people who are vulnerable in society to know that we see them where they are. We value them and we value them as human beings. It's just that they have found themselves in circumstances that are beyond their control. And I just want to thank USAID for this gesture that they have demonstrated. Over 5,000 people have benefited from this program since they started in 2021. And what we are doing is we want to empower people. We have told them that we don't want them to be dependent on this kind of support, but we want to empower them. And I've also urged them to use whatever they have been given in a proper way, because sometimes we have had unfortunate incidents where we donors bring equipment to our people and then they go to sell, or they don't use them for the purposes for which it was intended. So just to encourage them to use whatever they have given them to better their lives, and to ask USAID that though we have had a bit of turbulence because of the change in administration in the US, but at least we are still on and we are hoping that things will get better.
Yeah, thank you. USAID 4TheChild is implemented by Moi University, College of Health Sciences in Bungoma. We work in five counties, that is Kakamega, Siaya, Kisumu, Busia, and also Bungoma. And in Bungoma County currently, we support 5,200 children from 2,700 households. But of course, since we started, we've supported over 12,000 children in Bungoma County from vulnerable families. And of course, a major subpopulation that we support are children affected and infected by HIV AIDS. So today we are joined by the governor to officiate a distribution of productive assets as well as scholastic materials that is going to benefit more than 300 beneficiaries from across Bungoma County, all the nine sub-counties. And our objective is to empower caregivers to be able to meet the needs of their children without dependent on external support. And that is what we've been working closely with the county government through the leadership of His Excellency the Governor to be able to create systems and platforms that can coordinate implementation from civil society organizations to ensure that we meet the needs of the most needy families from Bungoma County.
Majina naitwa Julia Subuka. Mimi nashukuru USAID 4TheChild kwa ile kazi wamenifanyia. Mahali wamenitoa, wamenitoa kwa umaskini, mahali wameniweka, nitazidi kuishi maisha mazuri na nitaendelesha kushonea watu, nitakuwa akili kichwani, pesa mfukoni kila wakati. Sitakuwa masikini vile nilikuwa. His Excellency Mr. Ken Lusaka, nashukuru kwa vile umetukaribisha kwa ofisi yako, ambapo mimi nilikuja huko kitambo sana wakati ulikuwa unachukua walimu wa ECD. Na kumbe Mwenyezi Mungu naye akanijalia USAID 4TheChild, nikuje wanipeko ile kidogo ndaanzia maisha yangu na wanitoe kwa umaskini. Nashukuru wakubwa wote na Royal Media kukuja kutupiga picha, pia sisi wanyonge tuonekaneko katika TV. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Wale wote wamekuja hapa, msione wengine ndio tumechaguliwa wazuri, sisi si wazuri. Bahati ya mwenzako kesho itakuwa yako. I thank the Lord for that.
Tunafanya hii mradi pamoja na civil society organizations za Bungoma. Unajua, sisi tunatoka katika idara isiyokuwa ya serikali ya Bungoma County Child Rights Network, and so much of the rights zenye tuna fight ni zile za watoto ambao wanaishi na challenges za HIV, na ni kuhakikisha kwamba wako na elimu bora, wako na malisho bora, wako na vifaa vya kuwasaidia na mambo ya economic empowerment. So basically for today we just have this launch, na site tunaangalia huyu mradi iweze kupenyeza sana mpaka kule kwa ground, kuweza kuona kila mtoto mwenye aliko na hiyo challenge ama katika hiyo hali amesaidika, amefaulu kwenda shule, amefaulu kuvaa, amefaulu kupata birth certificate na kuhakikisha kwamba ako katika afya njema ya kuweza kumsaidia aweze kunawiri na kuendelea na maisha yake. So as members of the civil society, we just want to thank USAID 4TheChild and also want to thank the county government of Bungoma for the collaboration. The so far where we've reached, tumeona at least kuna matumaini watoto wetu wanaweza endelea kuishi, kukula, kusoma na kufanya hata yale matarajio wanataka katika maisha yao.